Tunavyosema watu wengi wanajitanabaisha, wanasema turudi kwenye UAFRIKA wetu, lakini pia wanaonekana kama kutafuta nguvu ya kujikusanya kutengeneza community, lakini pia wanakusanya maarifa, I mean taarifa mbalimbali. Sijajua taarifa zinatafsiri kuwa wewe ni nini au kujua wewe ni nini.
Moja ya kitu ambacho nimekuwa nikiwaambia hao watu wanaotafuta hizo taarifa,
Taarifa
sijui wao ni Waafrika, walitoka wapi. Mimi nimekuwa nikiwaambia huo ni upeo mdogo sana, haitusaidii kitu.
Haisaidii kabisa.
Maana ukijua we ni Mwafrika ulitoka wapi na hauwezi kutengeneza mvua ikanyesha, unasumbuka na kitu kinaitwa global warming. Wakati hapa Bariadi kuna jamaa tu wanatengeneza mvua katika misimu yote ya Mbina.
Ngoma Ni ujinga.
Ni ujinga. Kujua we ni Mwafrika ulitoka wapi, huwezi kutengeneza mtu mkono ukivunjika. Ni ujinga.
Au kujua kwamba Misri kulikuwa kuna mfalme na Farao, Inasaidia nini?
Hayatusaidii, hayatusaidii, hayatusaidii. Wale wale waliotupotosha uelewa ndio wale wale wanatupotosha kwamba tusirudi kwenye kiini halisi cha ukuu wetu, ila tubaki kuhangaika tunatafuta stories.
Ukuu. Kwa hiyo unamaanisha ukuu wetu sio kujua stories.
Ukuu wetu sio kujua story.
Ukuu wetu.
Nasema tena na tena, ukuu wetu ni kujua sisi ni nini.
Kwa hiyo ukiona unaumwa tumbo, kama kweli unajua ukuu wako utajishika.
Wewe mwenyewe ni mfano. Ulikuwa siku moja unasema unaumwa tumbo kwangu.
Ni kweli, ni kweli.
Nikakwambia kula majani fulani.
Uliniambia.
Ulipona ukupona?
Ndani ya dakika 5 nilipona.
Yes, lakini mimi sio mganga wala sio daktari.
Huo ndio ukuu.
Lakini nina uelewa kwamba kitu fulani kikitokea natakiwa kifanyike kitu hiki.
Au
Mfano, nimewahi kukupa mfano na wapa watu mara nyingi. Kuna rafiki yangu wa karibu sana, baba yake alifariki mwaka jana. Siku moja kabla nani, mwezi mmoja kabla baba yake hajafariki, nilimwambia baba yako atafariki siku fulani tarehe fulani. Akanibishia. Na siku moja kabla yule mzee hajafariki, mimi nilipata taarifa nyumbani. Sisimizi walikuja
pale ndani
chumbani kwangu, wakatapakaa kwenye nguo zangu zote kila mahali. Na wale sisimizi wanavyojipanga wanaandika jina la yule mzee aliyefariki. Picha ninazo na video ninazo. Nikampigia simu nikamwambia mzee wako hatafika kesho asubuhi, atafariki, mimi nimeona. Akasema kwa nini? Nikamuuliza leo usiku kwenu sisimizi watakuja kwenu. Kitendo cha mimi kurudi chumbani kuangalia sisimizi wote wameondoka. Na sisimizi wakahamia nyumbani kwao. Yeye ndiye akanipigia simu akaniambia aisee, Sio majirani.
Ni majirani.
Yeye anaishi sehemu nyingine na mimi naishi sehemu nyingine. Kwenda ni mpaka tupande magari. Akanipigia simu akaniambia sisi sisimizi wamejaa nyumbani, nikamwambia nilikwambia kesho kuna msiba, na kweli usiku baba yake akafariki.
Huo ndio ukuu.
Huo ndio ukuu wa kuelewa mambo kwamba kitu fulani kitatokea muda fulani Na utatuzi wake huo unaelewa.
na utatuzi wake. Kujua
Na angenisikiliza mwaka mmoja niliyomwambia, kuna kitu nilimwambia mkifanya jambo fulani mzee wako ataendelea kuwepo, msipofanya anakufa. Akaona huyu jamaa sasa ni mchawi, amekuwa mganga. Sio uchawi, Ni kujifunza ukuu wa ulimwengu na kuelewa mambo.
Ni ukuu. Na sio ukuu wa Mwafrika.
Na ukuu wa Mwafrika unakusaidia nini?
Ukuu wa
Hizi ni story. Wale wale waliokupotosha uelewa ndio wale wale wanakupotosha. Huwezi kujua kwamba siku fulani natakiwa nipate pesa kiasi fulani. Wewe bado ni pumbafu hata kama unaukua Mwafrika.
Hata unajua historia ya nani, si Misri alifanyeje,
Hata unajua nani alikufa, akazikwa vidole vyake, sijui haikusaidii.
Wow.
Bado ni upumbavu. Mpaka turudi kwenye ukuu wetu wa ule kiini kabisa chetu. Tuwe na uwezo wa sisi tuwe na uwezo wa mwingiliano na ulimwengu. Yaani sisi ni ulimwengu na ulimwengu ni sisi. Tukiwa na huo uwezo sasa ndo tunasema tumefika kwenye ukuu. Lakini otherwise, kinyume na hapo bado hatuko kwenye ukuu. Ukuu wa Mwafrika sisi hautusaidii.
Ukuu wa Mtanzania utusaidii, uhuru wa Mwafrika utusaidii, walitokea wapi haitusaidii.
Kwamba kujua Wasukuma sisi je walitokea wapi, hiyo inasaidia
Mfano mimi najua babu zangu fulani walitokea Kameruni, wengine walitokea South Africa, haijawahi kunisaidia kitu.
nini?
Wenyewe walitusimulia, wanasema bwana, sisi tulitokea sehemu fulani ilikuwa inaitwa hivi hii na, lakini hadi leo haijawahi kunisaidia kitu. Maana kujua ulitokea wapi mimi hainisaidii. Mimi natakiwa kuelewa, je, mimi na ulimwengu tumeunganikaje?
Hiyo huo muunganiko ndio
Tunawezaje kucheza huu mchezo? Huu mchezo wa uhai nawezaje kuucheza na ulimwengu? Hiki ndio kitu cha msingi cha maana. Sasa nawezaje mimi kushabikia ukuu wa Mwafrika wakati siwezi, nadanganywa na mtu fulani kuna Ebola ananipa chanjo, nadanganywa na mtu fulani kuna corona ananipa chanjo, kuna surua ananipa chanjo, kuna ukimwi ananipa chanjo, na sijawahi kujua mimi jinsi gani naweza kuhenda ukimwi.
kuna Ebola, kuna ukimwi, bado
Nitakuwa stupid.
very stupid.
Yaani badala ya kuhangaika na mambo ya msingi ya kiini cha ukuu, naenda kuhangaika na ukuu wa Mwafrika. Mimi bado ni mpumbavu, bado sina akili. Umeona? Bado huna akili, bado akili yako bado haifanyi kazi. Inatakiwa turudi tuelewe ukuu wetu ni nini. Nawezaje kuhangaika na ukuu wa Mwafrika wakati nimeambiwa kupaa na ungo ni uchawi? Kwa nini sitafute kwamba hivi watu wanapaaje na ungo?
Wewe watu unapaaje?
Kuna siri gani imejificha hapa?
Hapa ndani kuna nini?
Kuna nini hapa?
Yeah.
Lakini mtu mwingine anaona kupaa na ungo ni uchawi kwa sababu aliambiwa na dini kwamba kuna uchawi, kuna upande wa giza. Ila hajui kwamba katika upeo za ulimwengu sehemu yenye nguvu ni giza.